Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Pasaka hii inaletwa katika sura mpya, ndio maana anasema na tuile Pasaka sio kwa yale ya zamani yaliyotiwa chachu zamani, lakini kwa chachu mpya. Wayahudi walipopewa Yesu wamsulubishe, wao wenyewe waliweka polisi wa kuchunga. Ni mahali peke yake ambako polisi alilipwa pesa kwa kutunza marehemu asitoroke, sio asiibiwe, asitoroke. Maana wanasema huyu mjanja alisema kwamba atafufuka, kwa hiyo tumlinde asitoroke, na watu wakalipwa pesa. Corruption ina mzizi mkubwa sana katika maisha. Hatuianzi sisi. Ujanja ujanja wa kuhongwa fedha haukuanza na generation hii, umeanza zamani, na ndio maana ni mzizi uliokomaa kweli kweli. Hata kung'oa ni kazi ngumu. Tumwombe Mungu atusaidie kung'oa mzizi huu. Ni mzizi uliojikita katika ubinadamu wetu, na kwamba tunahitaji kufanya juhudi ya ziada. Au ulimwengu unapaswa kujiuliza, kama huyu walimuiba halafu baadaye akaonekana na akatembea na watu, akaendelea kuhubiri, akaendelea kuwa nao kwa siku 40, yupo pamoja nao, kwa nini wasimshike tena? Kujionyesha kwa kuonyesha kwamba mimi nimekufa kwa ajili yenu nyinyi ambao ulimwengu unaweka pembeni. Mimi nimefufuka kwa ajili ya ulimwengu wa watu ambao ulimwengu unawadharau. Na hao ambao wanadharaulika ni kina nani? Ni mimi na wewe. Ulimwengu unatudharau kwa sababu pengine ya hali zetu. Ulimwengu unatudharau kwa sababu labda ya kuanguka kwetu, lakini Kristo amefufuka kwa ajili yetu. Ndio maana anasema na tuile Pasaka sasa. Katika Pasaka mara nyingi watu wanajichombeka kwenye mambo ya ajabu, eh? Siku na yule Yesu wa Kenya. Yule Yesu wa Kenya niliona zile nani wamezirusha tena, wanasema wameweka kichwa cha Mwafrika lakini mwili mwingine ni wa kizungu. Sasa Yesu si wa Tongaren, ni Mkenya huyu. Wakamwambia, sikiliza, wewe unasema ni Yesu, si Yesu alikuja ili atukomboe, na kutukomboa si lazima akufe. Kiswahili chao si lazima akufe. Wewe ni lazima tukuue, ni lazima ukufe ili utukomboe. Usikwepe, ni Ijumaa imeshafika. Kukuua tutakuua, kufufuka ni juu yako. You see? Wewe wanamwambia kufufuka ni juu yako, lakini kukuua tutakuua. Akafungua kesi yule bwana, anaanza kukimbia huku na huku. Nadhani ni njia fulani ya kuwakomesha watu wanaodanganya ulimwengu, wanaojiita Yesu, wanaojiita sijui Mungu nani.
Hakika nina furaha zaidi siku ya leo kwa kuweza kusherehekea adhimisho hili la kukumbuka sisi kuweza kutoka utumwani katika dhambi kwa Kristo Yesu Bwana wetu kufufuka na kushinda mauti. Hakika ni tukio na jambo la kihistoria kwa sisi kama Wakristo wa Katoliki. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufurahi na kushangilia kutoka katika utumwa. Tumeona katika kitabu cha Kutoka, Wamisri walitoka katika utumwa katika hali ya umwili, lakini Yesu pia alikubali kufa na kuweza kubeba makosa yetu, dhambi zetu zote, hata akaweza kutoa katika utumwa huo katika hali ya kiroho, na akaweza kuifia dunia, na hatimaye katika tukio hilo, katika hali hiyo ya kuweza kuikomboa dunia, hatimaye ameweza kushinda mauti kwa kufufuka. Kwa hiyo ni furaha na shangwe kubwa sana kwa Katoliki wote.